Na mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, tunaungana na shabiki wa Yanga hapa. Ni watu ambao wanatuhumiwa kwenye hujuma ya fainali ambayo imechezeka siku ya jana. Niko naye hapa, ni kweli wameshiriki hujuma? Mambo vipi?
Safi za kazi bosi.
Bana, unaitwa nani labda pengine na unajishughulisha na biashara gani hapa kwa Mate?
Mimi Chinga.
Chinga. Chinga yule yule.
Yule yule.
Mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa, nyumba hadi nyumba.
Unaitwa nani labda pengine?
Mimi naitwa Ramadhani Thabiti.
Ni Chinga maeneo haya.
Maeneo mbalimbali mikoani hapa ni Manzese wapi kote.
Kazi yako kubwa, biashara yako ni nini?
Nauza nguo.
Ah, ni mtumba nini original grade 1. Lakini ni mwana Yanga.
Lakini mwana Yanga.
Kindakindaki. Labda pengine umeutazama mchezo jana, ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Mchezo sio jana tu, tangia kule Morocco, finali ishalala sehemu moja. Jamaa wajui hawa wanasajili uchawi, si wachezaji. Siku zote. Miaka yote wanaishiriki kimataifa, wanaabudu uchawi. Ndio maana anang'ang'ania uwanja. Mchezaji yani timu kama timu haiwezi kung'ang'ania uwanja. Popote pale mbunde ipigwe unashinda kiuwezo. Sio uchawi, sio unataka kwa Mkapa, sio kwa nani. Hamna. Sisi tumeshinda nani kule Mamelodi, goli imekataliwa. South Africa tumeshinda kule nani finali ile goli moja tumewapiga penalti, hapa ametupiga 2-1. Hatujalia chochote, tulichagua, hatujachagua uwanja. Sawa. Mimi naamini ni mpira, si uchawi wala uwanja.
Lakini wao wanasema kwamba nyinyi mmeshiriki kwenye hujuma.
Nakwambia hii ni kurukaruka kwa maharage tu, lakini wameshaiva hao. Hao wameshaiva, hii ni maharage yamerukaruka, maharage yameiva tayari, ngoma hii hapa. Na mimi nimeshukuru sana jamaa kukosa kombe. Yaani nina amani, amani kubwa kishezi yani. Ya miaka 5 au 100 mbele huko.
Kwa hiyo kwako ni furaha.
Yaani miaka 100 mbele nitafurahi na historia nitawaambia wanangu.
Lakini ukiangalia Simba walikuwa wanaipigania Tanzania kwa ujumla.
Hawajaipigania, wamepigania kiuchawi si kimpira. Huyu nani kanani huyu Mpanzu sio mchezaji, wamemsajili ndani kati hata nani nini usajili umefungwa, wanasajili wanaweka ndani. Yaani wanachagua vilaza, wachezaji vilaza wengi ndio wanajaza pale. Alafu wanataka kombe. Kombe huwezi kuchukua wachezaji vilaza kama hivyo, anasuka nywele ndio unamuona mchezaji. Mwenye rasta sio mchezaji, mwenye rasta Bob Marley.
Lakini wanasema refa kawaangusha baba.
Wapi refa hajawaangusha, refa kaenda kimstari. Refa kafanya mambo yake, kaonyesha vinavyotakiwa. Unavyocheza faulo lazima upigwe kadi. Ukiambiwa unapewa. Hiyo sio ligi, sio ligi ya nani ya Zakaria hiyo. Hii kimataifa. Zakaria anatia manini ya marefa wa ligi daraja 4 anachezesha Simba. Penati, kadi nyekundu zote za uongo. Ligi ya hapa tuiache, tunacheza kimataifa.
Sio ya Zakaria hiyo.
Sio ya Zakaria, hii sio ligi ya Zakaria hiyo, hii ligi ya kimataifa hiyo. Ya Msepe ndio hiyo, ukisikia ligi ndio hii hapa hii. Watulie, wajipange mwakani, wasajili uchawi, waache wachezaji.
Mtaendelea kuwakera mpaka lini?
Mpaka yani hii historia hiyo mpaka watoto ndio naambia. Hii hapa mpaka watoto tunaambia. Nini nimeomba dua sana. Yaani jana Simba inacheza, mimi niko ndani nalala naomba dua Simba ikose.
Na dua zako zimejibiwa.
Nani zimekubalika? Yaani zimekubalika. Hamna hujuma, hamna uchawi, hamna nini. Anayejua uchawi yeye ndio mchawi huyo. Anayejua uchawi huyo ndio.
Hizo ndio hujuma zenyewe.
Hizo ndio hujuma zenyewe. Yaani hizo ndio hujuma zenyewe. Ila yote kwa yote sisi tunashukuru. Tumepambana.
Bana, labda unawaambia nini mashabiki wenzako wa Yanga popote
Yaani nawaomba tuungane. Wale tusema sana, yani wametusema sana kipindi hicho. Hadi juzi hapa tumetoka kwenye makundi wametusema sana. Imeuma. Wametuambia tumeshindwa goli moja. Wao wameshindwa goli ngapi? Jana hapa sio wameshindwa goli moja tu kupata au goli mbili. Wamepata, sio wamekosa. Wanamwambia GSM sijui nani nani, hao wameshashindwa.
Lakini wanasema kwamba kosa kubwa ni makamu wa rais wa CAF kumiliki timu.
Hakuna. Mbona Mo anamiliki timu? Anamiliki timu si anadhamini hapa. Mbona nani Azam anamiliki timu? Mbona anaonyesha mipira hapa? Hiyo ni swala tu propaganda tu, hawa waongo tu wana hawana cha kushikilia nini.
Asante sana baba.
Hawa safi wote. Hawa wote waluka njia.
Tumalizie tuondoke. Mambo vipi baba?
Baridi kama kawaida.
Unaitwa nani labda pengine?
Saidi Pakacha.
Unaitwa Saidi, umeiangalia mechi ya jana Labda pengine unadhani Yanga au Simba walikwama wapi?
Saidi Pakacha. vizuri sana mwanzo mpaka mwisho. Tulipokwama ni mpira tu kikawaida. Kwenye kucheza unaweza ukafunga na unaweza ukafungwa.
Hakuna hujuma wala nini?
Hakuna hujuma wala hamna chochote kilichotokea, ni mpira tu kama kawaida.
Okay. Sawa. Labda pengine unawaambia nini mashabiki wenzako wa klabu ya Simba sasa?
Yaani kiukweli washabiki wenzangu nawaambia kwamba waache kulalamika na hakuna hujuma wala nini. Maana unajua unapotambua hujuma, maana yake unajua aliokuhujumu. Umeelewa? Na utamjuaje mtu ambaye kama huyu amekuloga? Maana yake na wewe ni mchawi.
Umesoma kama washabiki wa Yanga wanaposema kwamba sisi ni wachawi. Umesoma na wao ni wachawi, na ndio maana tutambua sisi wachawi. Na kama kweli sisi tumeroga mpira wa jana, na imani tungeshinda. Ila tumeshindwa kimchezo.
Kwa sio uchawi.
Ni mchezo wa kawaida, tumeshindwa.
Pamoja na kuomba dua kote.
Yaani ni kawaida kwa sababu na wao wanaomba dua. Ila kimchezo wametuzidi. Mungu huyu mmoja. Mimi nimemaliza.
Wito wako sasa?
Mimi wito wangu hapo safi. Tumenachoona tu ingia raundi ya pili, tuendelee kucheza mpira kama kawaida. Hakuna Uchawi hakuna.
uchawi, hakuna. Uwezo.
Tumezidiwa tu. Hivyo.
Kilichowaponza kwenda kwenye kaburi la Karume.
Eh?
Ndio Simba walipopotea. Karume
Sijakuelewa bana.
Kwenda kwenye kaburi la Karume. Abedi Karume wameenda kuomba Simba. Karume hawasikilizi Simba hata siku moja.
Kwa sababu gani?
Sijui wenyewe. Ila Simba wana mipira yao wanaijua wenyewe. Hii mechi ingepiga Benjamin Mkapa, Simba ingepata matokeo mazuri. Kilichomponza Simba kwa sababu Berkane mkubwa kwenye renki ya FIFA, Simba yuko namba 4. Berkane sio nafasi ya ngapi? Lakini kimpira Berkane ni mkubwa sababu Berkane katoka kucheza nusu finali juu nani finali msimu uliopita. Ana makombe mawili, ana finali 5. Wewe Simba umetoka robo umeenda finali unataka ubingwa, unaopata wapi? Hamna mpira kama huo duniani.
Lazima uteseke.
Kuona, lazima uteseke kwanza. Yaani Simba na Yanga hapa tunaweza tukaburuzwa hata miaka 10, 5, 6 ndio tutakuja tutachukua ubingwa huu. Lakini hatuwezi kukurupuka kuchukua ubingwa. Yanga tulifika finali kila mtu alikuwa anajidanganya unachukua ubingwa, unachukua ubingwa. Unachukua ubingwa unacheza na nani? Wewe ubingwa huu umeuchukua mwaka gani?
Nje ndani.
Nje ndani unachukua ubingwa huu mwaka gani? Bora Yanga kidogo tunaweza tukaza tukajisifia sababu finali yetu imeisha 2-2 ujue. Mwenzetu kapigwa 3-1. Na ukubwa wake huo nafasi ya 4 sio nafasi ya ngapi anajua mwenyewe kapigwa 3-1. Kwa hiyo kikubwa hapa kinachotakiwa Simba na Yanga tujipange misimu ijayo. Lakini kuhusu kuchukua hili kombe, hiyo tusahau sasa hivi. Hili kombe la Mwarabu katengenezewa Mwarabu.
Unasemaje kombe la Mwarabu hili?
Sio kweli.
Kombe sio la Mwarabu.
Kikubwa kuandaa timu ziwe nzuri. Ukiwa na timu nzuri popote unashinda. Sawa?
Unamaanisha Simba haikuwa bora?
Yaani Simba kwa jana ilikuwa bora. Kuna uzuri na bora. Ukiwa nzuri unashinda popote.